Harambee! Bisil, mumeamua? Wajua sisi wengine tunajua mtu anaitwa William Ruto Kipchirchir. Tunajua nia yake ni moja nchini ya Kenya. Nia yake ni kupora mali ya Wakenya kila pembe. Lakini kwa sababu sasa nataka kuuza hiyo pipeline ndio wapewe compensation pale Kibiko. Amegawia watu wao. Kasongo tumpeleke nyumbani ama tupeleke nyumbani na jela? Tupeleke jela. Harambee! Kasongo haifai aende nyumbani Sugoi. Mashamba na madhambi yale amefanya kuua vijana wetu na kunyakua mali ya wananchi wa umma, anatakiwa akitoka tarehe 27, si mnajua hiyo tunafahamu, akitoka Bele Street kotini Kamiti. Harambee! Nani wanaunga mkono hiyo? Hebu nione jela kwa Kasongo, jela kwa Kasongo. Wakenya nataka kuwatahadharisha kitu kimoja. Mkiona dhambi kama hiyo inafanyika, mtuulize sisi viongozi. Ndio mkipewa nafasi ya uongozi, mali ya umma ujue hiyo si soko yako, hiyo si duka yako. Mali ya Wakenya ni mali ya sisi zote kutoka kona zote za nchi. Kwa hivyo ule ambaye tumesema tutaanza naye, we must begin somewhere. And we must begin by saying no to impunity, no to bad governance, no to corruption. Na tukinyamaza Wakenya, jamani, mimi nataka kuwasihi Wakenya, tusinyamaze. Kila maovu tukiona ikifanyika, lazima tutoe sauti yetu ya kusema no. Tukiwa pale Western tunasema tawe. Tukatae, tuseme haitarudiwa tena. Haitarudiwa kuwa vijana wetu watakuwa wanakamatwa kiholela, kupigwa risasi, na lazima wananchi wa Bissil na Kajiado kwa jumla, mkituona vile tuko, si mnatuona vile tuko, hii ndio ile serikali inakuja. Na mimi nataka kuhakikishia wale unaona hapa, hautaona moja yetu akilegea hata kamwe. Na ndio tunasema hii uchaguzi ya by election, Sonara akuwe MCA. Ni nani wanasema tupige Sonara? Sonara, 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 Sonara. Harambee! Asanteni sana. Wacha tumsikie rafiki yangu kutoka kule Kakamega ambaye ni naibu wa Cleophas Malala. Asante sana.